Ni zaidi ya habari.
Lakini eneo la pili ni kushindwa kukabiliana na maafa ya majanga. Mwaka 2024 nchi yetu ilikumbwa na maafa yaliyosababishwa na mvua za El Nino, na itakumbuka kwamba mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini mwishoni, hasa mwezi Septemba mwaka 2023, ilitoa tahadhari juu ya uwepo wa mvua za El Nino na kuitaka serikali ichukue hatua za tahadhari, lakini bahati mbaya serikali haikuchukua hatua yoyote na badala yake ilionekana kufanya uzembe kabisa, reckless. Kwa mfano yale yaliyotokea Rufiji, sote tunafahamu kwamba serikali ilifunga uingizaji wa maji wa bwawa la Mtera kule Iringa ili maji haya yote yatiririke kwenda bwawa la Rufiji ili wawezeshe kuanza kuzalisha umeme wa kutosha, bila kujua kwamba mwaka huo kuna tahadhari ya mvua kuwa nyingi. Matokeo yake bwawa likajaa kupita kiasi, wakalazimika kufungulia maji haraka kwa sababu uwezo wao wa kuzalisha umeme ulikuwa ni kwenye turbines mbili tu, kwenye maeneo mawili tu kati ya maeneo tisa yanayoweza kuzalisha umeme. Kwa hiyo wakalazimika kuyaachia maji, yakasababisha madhara makubwa sana Rufiji na maeneo mengine ambayo yalikumbwa na mafuriko, lakini serikali haikuwa imejiandaa kuchukua hatua za tahadhari. Matokeo yake mvua zilileta madhara makubwa kwa wananchi na miundombinu kutokana na mafuriko, maporomoko ya udongo na maafa mengine. Takwimu kutoka mamlaka ya hali ya hewa zinaonyesha kwamba mvua za El Nino zilisababisha mafuriko katika mikoa ya Manyara, maeneo ya Hanang', Arusha, Morogoro, Lindi, Pwani na Iringa, ambapo zaidi ya familia 100,000 zilihitaji msaada wa haraka. Miundombinu ya barabara, shule na vituo vya afya iliharibika na baadhi ya maeneo yalianza kukosa huduma muhimu. Mafuriko na maporomoko ya ardhi pia yalisababisha vifo vya wananchi na uharibifu mkubwa wa mali. Hadi sasa yapo maeneo hayajafanyiwa ukarabati na tunaingia kipindi cha mvua kama na tunaingia kipindi kingine cha mvua. Kwa mfano barabara ya Dar es Salaam kwenda Lindi, hiyo ni barabara imeharibika kabisa kutoka ukianza tu ile Mbagala mpaka unafika Lindi, ni barabara ina mashimo matupu. Lakini mtakumbuka kwamba madaraja kadhaa yaliharibika kiasi cha serikali kutoa suluhisho la watu kurejea kwenda mikoa ya kusini kupitia mikoa ya nyanda za juu kusini, kwa maana ya kupita barabara ya Iringa, Ruvuma na kwenda kwenye mikoa ya Lindi na Mtwara. Barabara hiyo bado ni mbovu na sehemu kubwa ya madaraja ambayo yaliharibiwa hayajaanza kufanyiwa ukarabati, na yale ambayo yameanza yameanza hivi sasa wakati tunaingia kwenye mfumo au msimu mwingine wa mvua, huku tukitegemea pia kupata mvua za kutosha. Hadi sasa. Lakini pia barabara ya Nangurukuru Liwale, hii ni barabara inayounganisha kutoka Nangurukuru kwenda Liwale na wilaya za Nachingwea, na yenyewe iliharibiwa vibaya, haipitiki na bado hakuna hatua za madhubuti zilizochukuliwa. Ujenzi haujakamilika na maeneo mengine hakujaanza kabisa ujenzi. Ni wazi kuwa wananchi wataendelea kuteseka kwa kukosa huduma na miundombinu na makazi. ACT Wazalendo ilifanya jitihada za mara kwa mara kuitaka serikali ichukue hatua za tahadhari, hatua za kibajeti, kuimarisha uwezo wa vitengo vya majanga na maafa na hatua zingine za ukarabati na matengenezo kwa haraka. Lakini serikali ilikaidi na kuwafanya wananchi kuteseka zaidi mwaka mzima. Gharama kubwa za matibabu. Mwaka 2024 tumeendelea kuona huduma za afya nchini zimekuwa kero kubwa kwa wananchi wengi, huku gharama za matibabu zikipaa, miundombinu duni ikizidi kuwa changamoto. Watu wengi wanapoteza maisha kwa kushindwa kumudu gharama za matibabu na familia nyingi zinabaki kwenye mateso ya kiuchumi. Na hili ni tatizo kubwa sana katika nchi yetu, ambapo tunaweza kusema kuwa karibu kila siku zaidi ya Watanzania 10,000 wanarudi kutoka vituo vya afya vya serikali kwa kushindwa kupata vipimo au matibabu kwa sababu hawana fedha za kugharamia huduma. Lakini wesi ni kwamba watu wanakufa kwenye vituo, na iko mifano tangu tukio la tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2020, la tarehe 14 mwezi wa 11 2023, ambapo mama au binti anaitwa Mariam Zahoro mwenye umri wa miaka 30 kule kwenye kijiji cha Mumbwi Handeni alifariki hospitali kwa kosa 150,000 wakati wa kujifungua. Na mnakumbuka waziri wa afya wakati ule Ummy Mwalimu akaunda tume, lakini tume hiyo haijatoa majibu mpaka leo, mpaka vifo vingine vya namna hii vinatokea. Ukija kwenye tukio la pili, kuna binti mama mwingine mjamzito naye amefariki hospitali kwa kukosa fedha. Binti ya mama anaitwa Zaituni Mayuga wa kijiji cha Kidodi, Kilosa, Morogoro.
Ambapo tarehe 12 mwezi wa 9 2024 yeye alikwenda hospitali kituo cha afya, akatakiwa apelekwe kwenye hospitali ya rufaa, akaambiwa mumewe atafute fedha shilingi 180,000 ili atie mafuta, akakosa kwa muda mrefu mpaka yule mama akafariki pale hospitali kwa sababu hamna fedha za kumtoa mgonjwa kwenye kituo cha afya na gari ipo kumpeleka kwenye ili akapate huduma zaidi. Lakini tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2024 mama mwingine Babati Juliana Obedi, yeye aliumwa na nyoka, kaumwa na nyoka akapelekwa hospitali, anataka kupata huduma, anaambiwa alipe 150,000. Mumewe anasema nimekuja haraka na 130,000, wakamwambia upate huduma mpaka utimize 150,000. Matokeo yake yule mama amekaa zaidi ya masaa 5 hajapata huduma mpaka anafariki. Na hii ndio hali au maisha ya Watanzania kwenye maeneo mengi. Lakini jambo la kusikitisha kuona hospitali za umma zikizuia miili ya marehemu kwa sababu ya madeni, jambo linalodhihirisha ukosefu wa utu na uzembe wa viongozi waliokabidhiwa kusimamia rasilimali za umma. Serikali iliahidi bima ya afya kwa wote kama suluhisho, lakini imekuwa kinyume. Badala ya kufanikisha usawa, mfumo huu umejikita katika matabaka. Wenye uwezo wa kifedha watapata huduma bora zaidi na wasiokuwa na uwezo hawatopata huduma. Bima ya afya kwa wote imegeuka kama vifurushi vya Yasi. Yaani kila mtu atahudumiwa kwa mujibu wa hela aliyokuwa nayo na sio kwa mujibu wa tatizo alilokuwa nalo. Na tunajua kwamba tuna Watanzania wengi sana ambao ni maskini wa kutupwa na hawamudu gharama za matibabu. Tulishauri ACT Wazalendo namna bora ya kuwafanya Watanzania wote wawepo kwenye mfuko wa bima ya afya ni kwa kuwaingiza Watanzania wote kwenye hifadhi ya jamii na serikali kukubali kuwajibika, ili tuwe na fao la bima ya afya na kila Mtanzania aweze kunufaika na kutibiwa kwa mujibu wa tatizo alilokuwa nalo na sio kwa mujibu wa fedha alizokuwa nazo. Unapokuwa na mfumo wa bima ambao mtu atatibiwa kwa mujibu wa fedha aliyokuwa nayo, bima inakuwa haijamsaidia kwa sehemu kubwa huyo Mtanzania ambaye msingi wa bima ni kuja kumuondolea gharama kubwa za matibabu katika kipindi ambacho hawezi kumudu kujitafutia chochote katika maisha yake. Serikali ya CCM inaonekana kushindwa kufanikisha wajibu wake wa msingi. Badala ya kutengeneza mfumo unaojali watu wote, inaweka vifurushi ambavyo ni mzigo zaidi kwa walio maskini. Uzinduzi wa sera za kibaguzi kwa maana ya vifurushi kwenye bima ya afya ya NHIF ni mwendelezo wa ukandamizaji, na kila Mtanzania anapaswa kupinga vikali juhudi za serikali kugeuza huduma ya afya kuwa chanzo cha faida badala ya kuwa ni haki ya msingi kwa kila Mtanzania. Sote tunapaswa kusimama kidete na kusema hatukubaliani, huduma za afya hazipaswi kuwa ni bidhaa bali haki inayopatikana kwa kila mtu bila kujali hali yake ya kifedha. Serikali lazima iwajibike kwa kutumia kodi za wananchi kuboresha huduma hizi badala ya kuendeleza mfumo unaowapendelea wachache na kuwaangamiza wengi. ACT Wazalendo kwa miaka 3 sasa, Baraza Kivuli, tumekuwa tukisisitiza utaratibu mpya wa kuwaingiza Watanzania wote kwenye hifadhi ya jamii na kuwa na fao la bima ya afya. Lakini eneo la tatu ni kukosekana kwa nishati ya umeme ya uhakika. Mwaka 2024 tumeona tatizo la kukatika kwa umeme limekuwa likiendelea, na kwa sehemu kubwa, pamoja na kupata kuanza kuzalisha umeme kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, Watanzania wameendelea kusikia sababu nyingine ya kukatika umeme nchini. Tangu wakati huko nyuma tukiambiwa kwamba tuna uhaba wa umeme hasa katika miezi ambapo mabwawa yetu hayawezi kuzalisha umeme wa kutosha. Sasa tunaambiwa tuna tatizo la miundombinu. Kwa hiyo swala la kukatika umeme limebaki kuwa ni la kudumu, sababu tu ndio zinabadilika. Hii ikiashiria kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kwa kweli kuondosha tatizo la umeme hapa nchini, na ni aibu kwa taifa lenye miradi mikubwa ya nishati kushindwa kutoa huduma za msingi za umeme kwa wananchi wake. Tumekuwa tukieleza mara kadhaa kwamba ukichunguza bajeti za Wizara ya Nishati unagundua kwamba miradi mingi inayoanzishwa kwenye Wizara ya Nishati inakosa kuwekewa vipaumbele kwa mujibu wa mahitaji. Matokeo yake tuna fedha nyingi zinazopelekwa kwenye sekta ya nishati ambazo zinagawanywa kwenye maeneo tofauti tofauti. Tulikuwa tunafanya uchambuzi mpaka kufikia mwaka 2024, katika kipindi cha miaka 10 serikali ilitenga kutumia karibu trilioni 17 kwenye miradi ya umeme, lakini unakuta zaidi ya asilimia 80 ya hiyo miradi fedha zinatengwa haikamiliki. Na miradi ya miundombinu ya umeme wakati huo tulikuwa tunaonesha imetekelezwa kwa chini ya asilimia 40. Na leo serikali inakuja kukiri kwamba kukamilika kwa bwawa la Mwalimu Nyerere hakujaondosha tatizo la umeme. Kuna maeneo hapa nchini ukienda ili kuyajua kwamba umefika, unaona tu umeme ukatika. Kwa Ukifika eneo la Masasi kule Mtwara, fika Masasi huwezi kukaa masaa 5 hapajakatika umeme, na hiyo ndio hali iliyopo kwenye maeneo mengi ya miji. Eneo la pili ni hali za kiuchumi. Hali ya uchumi bado haijatengamaa. Uchumi wa taifa letu umekumbwa na changamoto nyingi mwaka 2024. Deni la serikali limekuwa likiendelea kukua kwa kiasi kikubwa hadi kufikia Oktoba 2024, deni la serikali lilifikia shilingi trilioni 93.7, sawa na ongezeko la asilimia 16 kwa kipindi kama hicho mwaka uliopita. Kwa miaka 4 ya Rais Samia, deni la serikali limeongezeka kwa shilingi trilioni 29. Hii ni wastani wa kila mwaka anaongeza deni la shilingi trilioni 7. Rais Samia ametia fora kwenye historia ya marais nchini kwa kukopa sana. Hii imeathiri uwezo wa serikali kutoa huduma muhimu kwa wananchi. Tuliona mwaka 2024 mwezi Julai, serikali ilitangaza kuajiri walimu wapya 8,000 licha ya kuwa ni tone dogo, lakini haikufanya hivyo. Ilitangaza ikawaambia watu waombe majina, watu wakaomba zaidi ya vijana zaidi ya 100,000, lakini mwisho wa siku na wakaambiwa wataenda kufanya interview na wakapangiwa maeneo ya kwenda kufanya usaili, lakini mwisho wa siku hawakwenda kwenye usaili na hakuna ajira zilizotoka mwezi Julai mwaka 2024. Ndio maana tunasema au tunaona tuna tatizo kubwa la uhaba wa walimu nchini kwa mujibu wa taarifa ya TAMISEMI. Na hapa naomba nirejee vizuri kwa sababu hivi karibuni tumeanza kusikia mawaziri wakipotosha umma. Kwa mujibu wa taarifa ya TAMISEMI, hadi Februari 2023 kulikuwa na upungufu mkubwa wa walimu katika shule za msingi na sekondari nchini, ambapo kulikuwa na upungufu wa walimu 279,202. Ndio maana tumeshangaa juzi kusikia Profesa Kitila Mkumbo, waziri wetu, akisema kwamba nchi inazalisha walimu wengi kuliko mahitaji. Wakati sisi tunajua kuwa leo huko mtaani tuna walimu zaidi ya 150,000 ambao hawajaajiriwa. Hata kama serikali itawaajiri wote leo, lakini ukweli ni kwamba bado kutakuwa na uhaba wa walimu. Tofauti kabisa na kile ambacho serikali inajaribu kujificha au kuficha kichwa kama vile mbuni wakijaribu kupotosha takwimu. Kwa upande wa sekta ya afya, hali iko hivyo hivyo kwenye ajira. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya ya mwaka 2021-2022, tuna upungufu mkubwa wa madaktari na wauguzi wapatao 121,000. Nako serikali pia haina uwezo wa kuajiri. Bajeti iliyopita walipitisha kwamba wataajiri wahudumu wa afya 13,000.